Okay, maisha ni uamuzi. Toka nilivyokula jana zile ndizi tatu pamoja na mboga mboga za majani. Niko mbali na nyumbani kidogo, nimeamka mapema kidogo, kuna sehemu natakiwa niwahi, nimefika ofisini, lakini njiani wakati nikija ofisini nikakutana na mdada ambaye anauza viazi vya kuchemsha. Viazi vya kuchemsha. You see, hivi ni viazi vya kuchemsha. Hapa nimenunua kwa shilingi 2000. Viazi vya kuchemsha nimenunua kwa shilingi 2000. Unaweza ukaona kwamba maisha ni uamuzi, hakuna anayekulazimisha. Maisha ni uamuzi. Niko mbali na nyumbani, lakini nimeamua nitunze afya. Sijapata chakula cha nyumbani leo, nimetoka nyumbani mapema sana, lakini nimeamua kuchukua hizi viazi vya kuchemsha na nitakwenda kupata na chai ambayo haina sukari. Nitaenda mgawani na nitaomba chai ambayo haijawekwa sukari. Kwa hiyo maisha ni maamuzi. Pesa yako wewe mwenyewe ndio unaweza kufanya hiyo hiyo ndio inayokupeleka hospitali, lakini pesa yako wewe mwenyewe hiyo hiyo ndio inayokupeleka kwenye uzima. Yaani wewe ndio unaamua. Kuna watu mnanunua biriani, kwa namsikiza mtu mmoja jana akasema nimeagiza biriani shilingi 7,000. Of course ni sahihi kabisa. Maisha ni maamuzi. Kwa hiyo vyakula vyako unavyonunua leo ndivyo ambavyo vitakavyoamua afya yako iweje kesho hapo baadaye. Mimi nadhani kwa neema ya Mwenyezi Mungu tuombeane uzima na kila laheri kwa sisi sote. Ila tu niseme kitu kimoja, hakuna kinachoshindikana. Wewe ndio unayeamua maisha yako yaweje. Kuna mtu sasa hivi asubuhi anajiandaa kuagiza chapati, anajiandaa kuagiza Pepsi ya baridi, alafu anajiandaa kuagiza vitumbua, anajiandaa kuagiza mandazi, lakini ni vyakula hivyo hivyo ambavyo vitakavyompeleka kwenye madhara ya kisukari, presha, nguvu za kiume, maumbile madogo, kansa, vyakula hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ndio unaamua ule nini ili ujenge afya yako, ule nini ujenge uharibu afya yako. Naomba nikuibie siri moja tu, ni kwamba kuna statement yangu moja ambayo huwa napenda kuiweka sana hapa, wanasema kwamba tuwatengenezee vyakula ambavyo vitakavyowafanya kila siku waendelee kuumwa. Naomba nirudie hii statement. Tuwatengenezee vyakula ambavyo vitakavyowafanya kila siku waendelee kuumwa ili watakapoumwa waje kununua dawa zetu. Sijui unaielewa hiyo triki? Tuwatengenezee vyakula, wanakutengenezea addiction ya chai ya sukari, wanakutengenezea addiction ya chapati, wanakutengenezea addiction ya vitumbua, wanakutengenezea addiction ya mandazi ili uendelee kula. Na once utakapokuwa unakula ile chai na chai yenye sukari, unaendelea kuwa addiction, unaendelea kuathirika, lakini unaendelea kuwa mraibu. The more unapoendelea kuwa mraibu, ndivyo utakavyokwenda kununua dawa katika maduka yao ya dawa, katika famasi zao, na wenyewe wataendelea kupiga hela. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki.